Ameomba hapa asizungumze chochote kutokana na mazingira. Kichuya, mambo vipi babu?
Baridi sana.
Kama kawa. Kidogo tu kwa uchache, mchezo umemalizika huu, umeanza, umeonyesha uwezo mkubwa lakini mmekosa alama tatu.
Sasa alama tatu tumekosa, wewe si umeona kilichotokea au hujakiona? Au unataka niseme ili nifungiwe?
Sijakiona vizuri. Tupe maoni yako katika kile ambacho kimetokea.
Mimi nitakupa maoni gani wakati wewe umeona kilichotokea? Wewe umeona kabisa.
Wewe ni mchezaji, matukio jicho la kichezaji na la kishabiki ni tofauti.
Tumia nguvu nyingi lakini mwisho wa siku
Wewe kama mchezaji,
mimi sio mshabiki, mimi ni mchezaji na nimekaa nje hapa, nimetoka nimekaa nje, nimeangalia mechi. Na nje naye ameona.
kwa hiyo mmeonewa? Kwa hiyo mmeonewa?
Kama tumeonewa. Kwa sababu nikisema tumeonewa nitafungiwa kesho.
Lakini Kichuya, wewe pia umepata nafasi na umeshindwa kuzitumia katika mchezo.
Ndio.
Hilo unalisemeaje na yenyewe?
Hiyo sasa ni sisi na mwalimu, kwa sababu nimepata nafasi nimeshindwa kuzitumia, mwalimu ataona wapi nimekosea ili mechi ijayo niweze kurekebisha.
Lakini unadhani Yanga leo waliwabana wapi hasa nyinyi?
Hawajatubana sehemu yoyote. Hawajatubana sehemu yoyote.
Na nyinyi mliwabana, mliwaweza wapi?
Tulibana kila sehemu kwa sababu tulifuata kile ambacho mwalimu alichotuambia.
Nini sasa na mwenendo wa Namungo, kwa sababu hii ni mechi ya nne leo, mmeshinda mechi moja, mmesare mechi tatu nyumbani.
Mwenendo mwalimu kaona uwanja huu ni rafiki kwetu, hii mechi kubwa tuliwaheshimu wapinzani wetu, hizi alama tulizozipata pia tumeshukuru kwa sababu hii ni timu kubwa. Tulikuja kwa ajili ya kutafuta pointi lakini tumepata hii, tunamshukuru Mungu. Tunaangalia michezo ijayo ili twende tukapate matokeo zaidi kusonga mbele.
Asante sana.
Baridi.
Bwana Kichuya amemaliza hivyo.
Ni siku nyingine tena ya kukufanya uone maisha mapya ndani ya jiji la zabibu na karanga, lenye mandhari nzuri ya kuvutia, linalokuwa kwa kasi kiuchumi, lenye miundombinu iliyopangiliwa vizuri. Hii ni Dodoma, ambapo unakutana na mradi mkubwa kabisa wa nyumba 1000 unaojengwa na NHC. Awamu ya kwanza ya mradi unajumuisha ujenzi wa nyumba 303 katika eneo la Iyumbu kwa ajili ya uuzaji pamoja na nyumba 101 katika eneo la Chamwino kwa ajili ya upangishaji. Ni ujenzi wa kipekee ukijumuisha nyumba vyenye ukubwa wa mita za mraba 75, 100 na 120. Uwepo wa maduka, shule ya awali, viwanja vya michezo na maegesho ya magari unafanya mradi huu uwe wa kipekee jijini Dodoma. Hii haijapata kutokea. NHC kwa kushirikiana na Azania Bank wanakuletea mkopo wa nyumba wenye riba nafuu wa asilimia 9. Ni rahisi. Shirika la Nyumba la Taifa NHC linakupa uwezo wa kuwa na kwako jijini Dodoma. Kwa maelezo zaidi piga 0736 11 44 33 au tembelea tovuti yetu ya www.nhc.co.tz au fika katika ofisi za NHC zilizoko karibu nawe. NHC, tunajenga taifa letu.